Elizabeth Mutuku, na siku zote unawasiliana nasi kwa 22047. Mitandao ya kijamii TV47 Kenya pale Facebook, ukurasa wetu wa X, na kauli zako siku zote katika mitandao ya kijamii inakubalika moja kwa moja. Ni kwamba huduma za afya zilitatizika kwa muda katika zahanati ya Lwandanyi, eneo bunge la Sirisia, kaunti ya Bungoma, baada ya mvua iliyoandamana na upepo mkali kung'oa paa la zahanati hiyo usiku wa kuamkia leo na kusababisha wagonjwa wanaotafuta matibabu kuhangaika pakubwa. Kulingana na afisa msimamizi wa zahanati hiyo, Daktari Emmanuel Wepo, kisa hicho kiliathiri pakubwa shughuli za kawaida, hasa eneo linalohudumia wagonjwa wanaopokea matibabu kisha kurejea nyumbani, yaani outpatient kwa lugha ya Kizungu, ambao walihangaika kwa muda wa kukosa huduma hizo. Hata hivyo, shughuli za kawaida zilirejea baada ya wakazi kutolea ama kujitolea kusafisha eneo hilo na kutaka serikali ya kaunti ya Bungoma kuwajibika vilivyo.
Ilikuwa inanyesha, ilikuja na upepo sana ambapo ikaathiri hii hospitali yetu. Iliweza kung'oa mabati pale outpatient department. Mabati ikaharibika sana. Ni hospitali yetu tunahudumia watu wengi. Tumeweza kujaribu jinsi tuwezavyo kuhakikisha kwamba huduma inaendelea. Pia ningependa kushukuru sana community yetu kwa kuelewa. Wengi wamejitokeza ukweli, hii asubuhi wamekuja wamekatusaidia kufanya usafi kuhakikisha kwamba ya huduma haziwezi kwama.
Na hata wagonjwa walikuwa ndani wameathirika sana. Kwa hivyo tunaomba county government kupitia kwa disaster management ifanye emergency ilete katika hospitali hii ili ya kwamba wagonjwa wasione ya kwamba vile hii upepo imetoa mabati, imetoa kila kitu, sasa wataweza kuwa na alternative ya hospitali nyingine.
Tulikuwa tunataka pia expansion ya upande wa cancer screening na kadhalika, pia hiyo haijakamilika, na tungependa ya kwamba county government iangalie Lwandanyi kwa sababu kutokana na performance yetu tuna population kubwa sana ambayo tunahudumia at the moment.
Kwingineko.